J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naitwa Omari au Niga Boy,
Sawa sawa. Wewe ni shabiki wa timu gani bwana? Dar es Salaam Young Africans.
Danga African. Yeah.
Unaridhishwa na kiwango ambacho kinaonyesha timu yako?
Yaani vibaya mno yani. Kwa kutoka naye mwenyewe kwanza kocha anakuambia kila mchezo anaocheza ina maana bado wanacheza chini ya kiwango. Ina maana kocha mwenyewe aliziki na kile kiwango. Ila sisi mashabiki tunasema kile kiwango mbona kinatosha sana. Ila kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia kiwango chake anachokitaji kile ni kidogo, basi tunamwachia kocha afanye anavyotaka yeye ili kiwe kizuri zaidi yani.
Kocha anasema kiwango kidogo lakini anapata mabao mengi. Tumeona mechi mbili za mwisho tukijumlisha klabu bingwa pamoja na NBC Premier League ana magoli 10 na ndio goli moja tu amefungwa tangu aichukue Dar es Salaam Young Africans, ukitoa mikwaju ya penalty ambapo dakika 90 zilikuwa zimeisha kule Mkwakwani Tanga. Unadhani anataka nini zaidi?
Kwa jinsi anavyotaka kocha, kwa kutokana na timu tulizokutana nazo ni dhaifu. Yaani Yanga iko juu kuliko hata hizi timu tunazokutana nazo. Ina maana hizi timu tunazokutana nazo zote ni dhaifu. Kuanzia Simba, sijui Singida, Azamu, yani hao wote ni dhaifu. Kwa hiyo ina maana kocha anataka kiwango kiwe juu zaidi ili mashindano anayotaka kwenda kuyaanza au sio bwana ni makubwa zaidi kuliko hata huku alipotoka. Na ndio maana anataka wale wachezaji waongeze nini? Waongeze kiwango. Na mimi naungana naye kabisa ni kwamba wale wachezaji waongeze kiwango cha hali ya juu. Aziz Ki tule msajili kwa bei, kwa hela nyingi ndio huyu wa sasa hivi. Achana yule mwaka jana. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kiwango anachokitaka kocha bado hakijakamilika.
Kwa hiyo kwa Gamondi alivyoona amecheza michuano ya Ngao ya Jamii, amekutana na Simba, amekutana na Azam, ndio timu ambazo tunasema ziko kwenye Big Four. Ina maana kwake yeye hajaona bado timu ya kumsumbua hapo kwenye NBC Premier League, kwenye hizi timu za ndani.
Yeah, kabisa ni kwa sababu ukija kuangalia kwa mfano kama Simba tulivyokutana naye, au sio bwana? Wewe mwenyewe nadhani umeona shoot target kapiga ngapi, hizo hesabu nyinyi mnajua. Sio umeona vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba uwezo wake ni mdogo mno, na Simba akimiliki mpira, sisi tunaenda kuchukua kiwepesi mno. Ila sisi tukichukua mpira ni yeye kuja kuupola ni mtihani. Goli la kwanza kweli offside. Umeona bwana, lakini la pili mpaka leo nashindwa kulielewa ni offside ni nani alilizidi. Na bahati mbaya bwana Azamu ana upendeleo kuto kurudia marudio. Yaani yeye akiona ile offside anarudia hata mara 100. Lile ambalo sio offside yeye alirudii kabisa. Lakini sisi tunashukuru, umeona bwana, kwa sababu wao washachukua ile mbao za Salemala wale, haina shida, sisi tunasubiri hilo ambalo halina matuta wala halina nini. Dakika 90 pia umefungwa, umetoa sare, wewe unarudi na pointi yako moja au tatu. Sasa huku kwenye matuta huku hakuna ujue. Labda matuta labda mtu amfanyie faulo ndo apate tuta, lakini hivi hivi dakika 90 kikiisha no tuta. Sasa huku sisi ndo tunataka tuonyeshe kazi yani.
Sasa kwa maana hiyo kile ambacho alikuwa anakitaka Ahmed Ally tuliona kwenye ukurasa wake wa Instagram, amesema kwamba baada ya Coast kutaka mechi yao isogezwe mbele, akasema tuleteni hata hao Dar es Salaam Young Africans. Anapotea Ahmed Ally.
Anawezekana akawa yuko sahihi kwa kujiamini. Unajua ukishajiamini yani na timu yako huna pressure. Sasa sijui wao wanasemaje juu ya hilo.
Wanawataka nyie Yanga.
Sasa wanasemaje juu ya hilo, wanataka kwa mdomoni au wameenda kuwaomba TFF? Kwa sababu usiseme tu kwa mdomoni na wataka ina maana Yanga aweza akakurupuka kwa inakuwa kama timu za mchangani. Si umeelewa vizuri? Na hata za mchangani wenyewe lazima uandike barua. Sasa je, wao wanatutaka sisi sawa, wameenda TFF kutuomba?
Kwa hiyo kwa kiwango ambacho inaonyesha timu yako, unadhani nani ambaye kwenye NBC kwanza tukianzia ndani anaweza kuja kukupa changamoto?
Kwa haraka haraka bwana, labda EF. Kwa sababu yule mimi mwaka jana ndo alininyosha. Lakini hao waliobakia wote ngedele maji tu. Sijui umenielewa mpaka hapo. Labda sijui unaonaje hapo.
Mashabiki wa Simba wanakusikia hapa na washaanza kukataa.
Mashabiki wa Simba kila siku wanalialia. Sijui mimi vizuri. Wanapata sasa mimi hao watanitokea nao nini? Wamepigwa na Singida Big Star. Mungu amewasaidia. Waziri wa michezo Tanga, Singida kanyimwa kaingia Simba. Sijui mimi vizuri. Unyama mwingi. Sio haraka. Sasa hao watutake sisi watatuweza.
El Merrikh ndo anaifuata kwenye klabu bingwa na ni timu ambayo inatoka Sudani.
Yeah.
Kidogo pale wale ni wazito kidogo. Na kuna taarifa ambazo zinaendelea, walikuwa wanacheza kwenye uwanja wa Rwanda pale. Wanataka mechi ibadilishwe ende Morocco. Wewe taarifa kama hizo unazipokeaje? Na ile ni klabu kubwa, umezungumzia hapa bado Gamondi hajaona timu yenye ushindani. Sasa wanakuja El Merrikh hapa Sudan.
Imaleki mechi zao ya kwanza walichezea nchi gani?
Rwanda, sio Kongo. Wacheza Rwanda, yani wao uwanja nyumbani wanatumia Rwanda pale.
Kwa hiyo mechi ya kwanza walishinda Rwanda.
Nadhani walipata sare.
Walicheza Kongo zote mbili.
Walienda Kongo wakarudi Rwanda.
Walienda Kongo akarudi Rwanda.
Kwao. Wao ndo wanatumia uwanja wa Rwanda pale kama nyumbani.
Kama uwanja wao Rwanda kama wa nyumbani, sisi pale Rwanda ukimwangalia tu Rais wa Kagame, umeelewa vizuri, nadhani wewe majibu unayo.
Na ndio maana nataka mechi ipelekwe Morocco. Washaandika barua kule CAF, wataka mechi ipelekwe Morocco.
Unajua Yanga ya sasa hivi tofauti na miaka iliyopita. Si umeelewa vizuri? Yanga sasa hivi iko kumfire mara tatu yake. Sisi nchi yote toka itupeleka, tunakupiga huko afu tunakuja kukuleta Tanzania hapa. Sisi waga tuogopi. Tumeshapiga Waarabu kibao tena kwao mbele ya mashabiki wao. Finali nadhani umeiona ile. Piga mziki mkubwa mpaka gani, lakini watu tumewachapa hapo kwao. Kwa hiyo kuna vipi hata Uingereza tupeleke. Kwa sababu Morocco ni karibu sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.